Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara, mambo yakiwa mazuri. Endelea kusubscribe, kulike, ikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi na nzuri tulizokuandalia. Unaweza dondosha comment yako hapo chini, niambie unatupata kwa mkoa gani ama Mangala TV unatupata kwa nchi gani? Basi tunakuwa tuko pamoja kabisa, mambo yanakuwa barabara kabisa. Kwingineko tunaingia ndani ya dimba la Young African, moja ya timu bora kabisa, moja ya timu kubwa ambayo kila mmoja akiwa anaizungumza kwa namna ya kipekee kabisa. Ukubwa wa timu hiyo ni kwa yale walioyafanya ama waliotuonyesha. Utasadiki maneno yangu kabisa, Yanga ndio timu pekee ambayo iko bora hivi sasa kulikoni ya klabu ya Simba, kwa maana wao ndio wamefanya mambo mengi makubwa na mazuri kimpira. Ikumbuka timu hiyo ndio kwa mara ya kwanza ikiwa imefika hatua kubwa kabisa katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa kufika hatua ya fainali na kutolewa dhidi ya USM Alger. Basi hii leo rasmi FISTON MAYELE akithibitisha kuondoka Yanga. Ya rasmi FISTON MAYELE akithibitisha kuondoka Yanga. Sababu za kuondoka kwake tunaambiwa ikiwa Profesa Nabi ameondoka na kupata timu basi na kumvuta moja kwa moja ya FISTON MAYELE naye aondoke kwenda alipo yeye. Basi Nabi akiweka masharti hayo ama kushinikiza katika hiyo timu ambayo amekwenda na kuomba mambo yawe hivyo. Kwa ukubwa FISTON MAYELE nadhani sasa muda huu ni muda sahihi kabisa wa yeye kuondoka kwenda kuangalia.